Ilikuwa hivyo kwa upande wa Hamo na Dully. Sijajua ni kwa sababu gani pengine ilikuwa, lakini unajua siwezi kumzungumzia sana yule ni brother, pengine ameona mbali sana na vitu vingi sijui, lakini bahati nzuri walimaliza ni sawa. Mimi kuhusu Harmonize kunitaja kwenye wimbo wake nimeona ni kitu kizuri, kwa sababu unajua pengine watu wanaweza kawa wamechukulia wanavyojua, lakini mimi binafsi nimeona ni kitu kikubwa, kwa sababu kumbe jambo langu lilikuwa kubwa, lilifika, ngoma ilifanya vizuri, ndio maana alijua. Kwa alifanya kama wimbo. Mimi naona ni moja ya mstari. Mimi kama mwandishi wa mstari nikisikiliza ile mistari naona ni katika moja ya uandishi, ameandika vizuri, ngoma ilikuwa sawa, mimi sioni tatizo. Yes, na kuhusu kudumu kwa miaka hiyo 10, pengine kuna wengine wamepotea na nini. Mimi nafikiri sababu ya kupotea, kila mtu ana mipango yake, lakini nijizungumzie mimi. Sababu ya kutokupotea ni kwamba kwa sababu nathamini ninachokifanya. Kila siku nafanya vitu vipya, lakini nafanya vitu vizuri ambavyo pengine vinaishi na watu au vipo kwenye jamii kila siku. Kwa hiyo kupotea sio rahisi. Sijafikiria swala la kupotea, sifikirii kupotea, labda nipotee kufa kwa maana ya Mungu atakaponihitaji, basi ndio itakuwa mwisho wangu, pengine nitakuwa nimepotea, lakini tofauti na hivyo siwezi kupotea bro. Jambo baya ni mengi, lakini hakuna jambo lilitokea likanigusa sana. Kuna wakati mpaka nikasema usanii wakati mwingine ni mzigo kweli, kama ambavyo wanavyosema mzigo mwiba kweli, mzigo mwiba. Kuna wakati nilienda sehemu, kuna dada mmoja alikuwa ananipenda. Sasa unajua tena mambo yetu ya ujana, nikawa naye, lakini baadaye ile usiku nini nikawa nimemwacha, yani nimeenda kufanya mitikasi yangu mingine. Kwa hiyo akaona kama nimemtoroka hivi. Alikuwa ananipenda sana, akaenda kunifungulia kesi fulani kwa mbaya sana ya ulawiti na nini, ilinigusa ile kesi, ilinisumbua kwa kiasi fulani, lakini nashukuru Mungu baadaye yeye mwenyewe alirudi tena akasema, bwana, mimi mapenzi tu nilikuwa nampenda sana, ndio maana nikafanya hivyo na nini. Kwa hiyo kesi ilishaga hivyo, alimalizaga pia yeye kwa kiasi fulani, nashukuru yeye, lakini ilinisumbua kwa kiasi fulani hiyo kesi. Kuhusu swala la familia bado sijaoa, na swala la watoto, ya watoto ninao na watoto wawili. Swala la kuoa bado sijaoa, lakini watoto wapo. Yeah. Ni hivyo. Kwanza kabisa niseme nimefurahi kufanya interview hapa leo kwa sababu imekuwa ni nafasi ya pekee mimi kutambulisha ngoma yangu mpya. Hii ngoma mpya inaitwa Mke wa Mtu. Mke wa Mtu ni wimbo ambao unazungumzia maisha ambayo kila siku yapo kwenye jamii na yanawakuta watu. Kwa hiyo kama hujaitazama video, na wakaribisha waitazame, waiangalie vizuri, tujifunze, kwa sababu mke wa mtu sio kitu kizuri. Hata Mungu anakataa swala la kutembea na mke wa mtu. Kwa hiyo ni wimbo ambao nafikiri una mafunzo mazuri sana kwa watu, wasikilize. Alafu swala la wasanii kuroga, kuwaroga wenzao wapotee, sijui nini, hiyo mimi sijui kwa kweli, sijui. Mimi nafikiri tu tunachojua ni kila mtu anaroga labda afanikiwe na nini na nini. Kuna kuroga kwa aina nyingi, kuna kuroga kwenda kanisani, pia kuroga huko kwenda msikitini, kuroga si ni ibada, kwa sababu hata uchawi pia ni ibada. Maana yake hapo tuseme tunaroga kufanya ibada kwa ajili ya kufanya maisha au kujisafisha au kujiweka vizuri. Mimi kufikiria kama kuna mtu anamroga mwenzie ili awe mkubwa zaidi, sijui, pengine inaweza kuwa, lakini mimi sina uhakika wala siamini juu ya hicho. Mimi naamini kuroga ni kufanya kazi nzuri, inakwenda hata bila chochote. Yeah. Lakini pia siwaambii wasiroge. Ukiona unapata mganga mzuri unaweza kufanya akabomoa mambo yakawa makubwa, wewe butua tu. Yeah. Kuwa msanii pendwa ndani ya nchi hii na nchi nyingine za Afrika ni kitu kikubwa, ni bahati, kwa sababu wako wasanii wengi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Wako wasanii wengi wazuri sana, pengine zaidi hata ya mimi, au wapo wazuri kama mimi pia, lakini kupata pia bahati kama hiyo ya kuwa msanii pendwa wa nchi au wa Afrika au East Africa ni bahati na ni kitu kikubwa kweli. Namshukuru Mungu kwa hicho. Na swala la kufanya show nyingi, ni kweli tunafanya show nyingi kwa sababu sisi ni wafanya biashara au watu wanataka huduma zetu ziwafikie. Kwa hiyo tunazifikisha huduma, lakini pia tunafanya biashara. Na unapofanya mziki kama ndio kazi, maana yake unafanya biashara ya mziki. Mimi ni mfanya biashara wa mziki, ndio maana tunafanya show pamoja na hao ambao wanatajwa kufanya show nyingi. Ya, ni hivyo, na ndio lazima tufanye hivyo, kwa sababu bila hivyo maisha hayaendi. Kwa hiyo tunafanya show nyingi kwa sababu tunafanya biashara.
Pekee mimi kutambulisha ngoma yangu mpya. Hii ngoma mpya inaitwa Mke wa Mtu. Mke wa Mtu ni wimbo ambao unazungumzia maisha ambayo kila siku yapo kwenye jamii na yanawakuta watu. Kwa hiyo kama hujaitazama video, na wakaribisha waitazame, waiangalie vizuri, tujifunze, kwa sababu mke wa mtu sio kitu kizuri. Hata Mungu anakataa swala la kutembea na mke wa mtu. Kwa hiyo ni wimbo ambao nafikiri una mafunzo mazuri sana kwa watu, wasikilize. Alafu swala la wasanii kuroga, kuwaroga wenzao wapotee, sijui nini, hiyo mimi sijui kwa kweli, sijui. Mimi nafikiri tu tunachojua ni kila mtu anaroga labda afanikiwe na nini na nini. Kuna kuroga kwa aina nyingi, kuna kuroga kwenda kanisani, pia kuroga huko kwenda msikitini, kuroga si ni ibada, kwa sababu hata uchawi pia ni ibada. Maana yake hapo tuseme tunaroga kufanya ibada kwa ajili ya kufanya maisha au kujisafisha au kujiweka vizuri. Mimi kufikiria kama kuna mtu anamroga mwenzie ili awe mkubwa zaidi, sijui, pengine inaweza kuwa, lakini mimi sina uhakika wala siamini juu ya hicho. Mimi naamini kuroga ni kufanya kazi nzuri, inakwenda hata bila chochote. Yeah. Lakini pia siwaambii wasiroge. Ukiona unapata mganga mzuri unaweza kufanya akabomoa mambo yakawa makubwa, wewe butua tu. Yeah. Ilikuwa hivyo kwa upande wa Harmo na Dully. Sijui, sijajua ni kwa sababu gani pengine ilikuwa, lakini unajua siwezi kumzungumzia sana yule ni brother, pengine ameona mbali sana na vitu vingi sijui, lakini bahati nzuri walimaliza ni sawa. Mimi kuhusu Harmonize kunitaja kwenye wimbo wake nimeona ni kitu kizuri, kwa sababu unajua pengine watu wanaweza kawa wamechukulia wanavyojua, lakini mimi binafsi nimeona ni kitu kikubwa, kwa sababu kumbe jambo langu lilikuwa kubwa, lilifika, ngoma ilifanya vizuri, ndio maana alijua. Kwa alifanya kama wimbo. Mimi naona ni moja ya mstari. Mimi kama mwandishi wa mstari nikisikiliza ile mistari naona ni katika moja ya uandishi, ameandika vizuri, ngoma ilikuwa sawa, mimi sioni tatizo. Yes. Na kuhusu kudumu kwa miaka hiyo 10, pengine kuna wengine wamepotea na nini. Mimi nafikiri sababu ya kupotea, kila mtu ana mipango yake, lakini nijizungumzie mimi. Sababu ya kutokupotea ni kwamba kwa sababu nathamini ninachokifanya. Kila siku nafanya vitu vipya, lakini nafanya vitu vizuri ambavyo pengine vinaishi na watu au vipo kwenye jamii kila siku. Kwa hiyo kupotea sio rahisi. Sijafikiria swala la kupotea, sifikirii kupotea, labda nipotee kufa kwa maana ya Mungu atakaponihitaji, basi ndio itakuwa mwisho wangu, pengine nitakuwa nimepotea, lakini tofauti na hivyo siwezi kupotea bro. Ni kitu kikubwa kweli, namshukuru Mungu kwa hicho. Na swala la kufanya show nyingi, ni kweli tunafanya show nyingi kwa sababu sisi ni wafanya biashara au watu wanataka huduma zetu ziwafikie. Kwa hiyo tunazifikisha huduma, lakini pia tunafanya biashara. Na unapofanya mziki kama ndio kazi, maana yake unafanya biashara ya mziki. Mimi ni mfanya biashara wa mziki, ndio maana tunafanya show pamoja na hao ambao wanatajwa kufanya show nyingi. Ya ni hivyo, na ndio lazima tufanye hivyo kwa sababu bila hivyo maisha hayaendi. Kwa hiyo tunafanya show nyingi kwa sababu tunafanya biashara.